The MP Matungulu. Karibu sana.
Halo, halo, kwa Reverend na timu yako ya kanisa ya AIC Chanda, kwa viongozi wote walinda mwananchi, kwa wale hamnijui, mimi naitwa Mheshimiwa Mule. Nataka niwakaribishe Machakos kwa sababu nimetoka hapa Machakos, nimezaliwa hapa Machakos, nimechaguliwa mara 4 hapa Machakos, Orengo anajua. Kwa hivyo nikiwa hapa niko nyumbani na niko na sababu ya kuwa hapa. Nataka tuelewane, Sifuna ni sisi na sisi ni Kalonzo, na Kalonzo na Sifuna ni kitu moja. Nataka niwaeleze ya kwamba sisi wana Wiper tunajua kuweka urafiki, na Sifuna mwenyewe anajua ile urafiki tuliweka na Baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo nataka nihakikishie Sifuna, hawa jamii na hii jamii ikiamua kukaa chini na wewe, ni wewe utatuacha, si sisi. Kwa hivyo ujitayarishe, kwa sababu tunajua Kenya haiwezi kombolewa na mtu mmoja. Tuliongea na party leader wangu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, akaniambia nikuwa hapa ili niwahakikishie kutoka ndani ya chama tuko na nyinyi ana kwa ana na unyo kwa unyo na bega kwa bega. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Kitu ile inahitajika, lazima tukae chini, tuweke mwananchi ya kawaida mbele na tusonge mbele. Babu, Orengo, Sifuna, Karoli, kama kuna wakati wa Kenya watatuhitaji ni sasa hivi, si kesho. Kwa nini nasema hivi? Finance bill ile inakuja. Kitu ya kwanza, Kasongo ameamua kutax the church through the back door. And I want to explain this very clearly, the church leaders to understand. The first thing Kasongo has done, the first proposal is to make sure that he adds 16% VAT on any transfer of money. Kama umekaa hapa kanisani na unataka kutoa sadaka wako kupitia mtandao wa M-Pesa, kabla hiyo sadaka ifike kwa Reverend, ametoa 16%. Ya pili, Kasongo sasa ni Zakayo, amepanda juu ya mti. Lazima ashuke babu, kwa sababu ameamua kuweka VAT on any money transfer. Mwananchi ya kawaida ako hapa, pastor ako hapa. Ukienda supermarket ununue chakula, hiyo chakula unapelekea watoto wako, hiyo chakula iko na VAT, Bwana Orengo. Kasongo anasema ukisimama kwa supermarket ulipe ile chakula umenunulia mtoto yako, ukilipa na M-Pesa anakucharge VAT. That is double taxation. And that's why we are saying as Wiper and we are saying as Kenyans that we must reject the entire finance bill 2026 in totality. Ya tatu, ili tuelewane. Ya tatu, kama wewe Wamboka uko na.